Una biashara yako na umesumbuka sana kuitangaza? Usiumize kichwa, huu ni wakati wako. Fungua www.dadog.com kisha jisajili uonekane katika ulimwengu wa biashara na kutangaza biashara zako tofauti tofauti Tanzania nzima na duniani kote. Mfano, biashara ya mavazi, viatu, mabegi, mahoteli na kumbi mbalimbali. Kumbuka ni dadog.com. Dadog, transforming lives.
Karibuni tena wapendwa watazamaji katika kipindi chenu mnachokienzi Ukweli wa Habari, na hii ni DTM TV Enyanya ikiwatangazieni moja kwa moja kutoka nchini Denmark, na mimi ni wenu wa kila siku mnayemwenzi Elijah Meru. Asante sana kwa kuweza kujiunga pamoja na sisi katika mchana huu wa leo. Asante sana, au jioni au asubuhi, itegemea na masaa ambayo unanitazama. Asante sana. Kama leo yako ya mara kwanza kujiunga na sisi, tafadhali uweze kubonyeza subscribe button, alafu ukaweze kulike video na ukaweze kushare link hii na marafiki zako, na tutashukuru sana. Kama unavyoona katika matangazo yetu leo, tunataka tuzungumzie kidogo kuhusu kwa nini wanaogopa Mwafrika. Kama wewe si Mwafrika, Black African, hii haikuhusu. But if you are African, whether you are on the continent, whether you are in the diaspora, this is a message for you. Why do they fear the Africans? And today we are going to look at this subject when we'll be using a book called Why I Am No Longer Talking to White People About Race. This is a book written by a journalist by the name of Reni Eddo-Lodge, ambaye ni mwandishi aliandika kitabu hiki, Kwa Nini Sizungumzii Maneno ya Ubaguzi wa Rangi na Wazungu Tena, kitabu ambacho kimeandikwa na mwanadada anaitwa Reni Edo. Tutatumia kitabu hiki ili tukaweze pamoja kujadiliana na kuangalia mambo kadha wa kadha au mambo matano mepesi ambayo kwa kauli yake alisema manne, nimeongeza moja ambayo anadhani sababu ya kwamba wanadamu wengine ambao sio Waafrika weusi wanawaogopa watu weusi. Na hivyo basi kuna sababu nyingi tu ambazo zinatufanya tunadhani ya kwamba wanaogopa watu weusi. Sababu ya kwanza nimeorodhesha hapa ni kusema kwamba kwa wale ambao ni watazamaji wetu mnafahamu ya kwamba vizuri tu ya kwamba kuna mwanadamu ambaye anajulikana kama vile Obama, na Obama ni rais ambaye alijitokeza katika nchi ya Marekani, na katika ile nchi ya Marekani alikuwa mweusi na ambaye alifanya speech fulani ambayo ili electrify lile jengo mwaka wa 2004 akiwa anataka kugombea kiti cha kukuwa senator katika nchi ya Marekani. Miaka 4 baadaye akaweza kuwa rais wa Marekani. Ni mojawapo ya marais ambaye wamehujumu sana bara la Afrika na ambaye japokuwa sisi tulikuwa na matumaini makubwa kwake, lakini hatukuelewa sababu ya wenye kumweka pale walimweka ni kwa nini. Hawakumweka juu yetu sisi, walimweka kwa sababu ya ile hali ambayo walikuwa shakuwa ndani na ile picha fulani ambayo ulimwengu ya Amerika ilikuwa imekuwa nayo katika ulimwengu. Utakumbuka kwamba wakati ule ndio wakati walimaliza kumuua bwana ambaye anajua kama anaitwa kama Saddam Hussein. Wamesambaratisha nchi ya Iraq na vita zilikuwa zimekuwa kila mahali, na hivyo basi Waamerika walikuwa katika hali ngumu katika ulimwengu mzima, hakuna mtu alikuwa anataka kuwaona. Kwa hivyo wakamuinua huyu ndugu kwa jina la Obama. Lakini itakumbuka kwamba wakati wa Obama ndio mambo mengi mabaya yalifanyikia bara la Afrika. Zile majeshi mengi ya Afrika ya Amerika ambayo yako kwenye bara la Afrika kutukandamiza kwetu yaliweza kuingia kule wakati wa Obama, wakati ambapo walikuja na haya magonjwa yao, kuna Ebola, sijui Ebola iko katika nchi hii, iko katika nchi ile, na hivyo wakawaandaa wanajeshi wao kwamba wakuje wapiganishe hiyo Ebola kwa njia ya kukuja na vifaru. Vifaru vile vilienda Afrika, havikuwahi kurudi tena. Wakati wake Obama ndio wakati bwana Gaddafi aliuliwa, ambaye alikuwa na maono ya kuiunganisha bara la Afrika, ya kusema kwamba Afrika ikuwe na satellite za kwake, ya kusema kwamba Afrika ikuwe na pesa za kwake, ya kusema kwamba bara la Afrika lijitegemee kiuchumi. Na kwa sababu ya hiyo alionekana kuwa tisho kubwa na akauliwa kwa wakati wa Obama. Lakini kwa upande mwingine, Obama mwenyewe alionekana kwamba mtu ambaye aliwatisha wengi kwamba kumbe mtu mweusi anaweza kuinuka kwa kiwango akaongoza nchi kama vile Marekani, kwa sababu Marekani unavyojua wakati ule mpaka sasa hivi ndiyo power, ndiyo super power ulimwenguni ya at least kijeshi, kiuchumi, na wanauchumi wengi wameanza kufikiria kwamba wamesha kupitwa na China kiuchumi, lakini kijeshi bado ni nchi matata. Na hivyo basi watu wale ambao wanaogopa wanaanza kuogopa ya kwamba watu hawa wakiinuka, ainuke mmoja Marekani, ainuke mwingine Ufaransa, ainuke mwingine katika nchi nyingine, hatakuwa na nafasi ya kupumulia. Hivyo inakuwa ni roho ya woga na wasiwasi mkubwa kwa watu ambao wanawaogopa watu wa Afrika. Sababu ya pili ambayo nafikiri kwamba tunaweza tukasema ya kwamba watu weusi wanaogopwa bila wasiwasi ni vile watu weusi walikuwa wamevamia nchi kadha wa kadha huku. Itakumbuka ya kwamba katika nchi kama vile Ufaransa mwaka ule wa ile World Cup ya majuzi ambayo ilifanyika, ambapo Ufaransa ilishinda. Watu walio celebrate sana si European, Wafaransa wa Afrika ndio wali celebrate sana wakati ambapo zile timu za Afrika zilikuwa eliminated, ambayo ilibaki kama Waafrika wengi walikuwa wanashabikia ilikuwa ni Ufaransa. Na si kwa sababu Ufaransa ilifanya kitu chochote kizuri kualiko, lakini kama unavyoona hapa kwenye screen yako pale ni kwamba watu wengi katika hiyo timu wachezaji 12 karibia 9 walikuwa wote wa asili ya Afrika. Kwa hivyo basi hata Trevor Noah alipataka matatizo, yule comedian wa Amerika alipataka matatizo wakati ambapo alikuwa anasema ya kwamba Afrika imewin World Cup na ya kwamba sasa hivi ndio France inajaribu kuwadai kwamba hao ni Wafaransa, lakini wakiwa hawajafanya kazi mzuri hawatambuliki kama Wafaransa, lakini kwa sababu walileta World Cup walitambulika kama Wafaransa. Kwa hivyo pia unaangalia mauaji mengi ambayo yanafanyika katika nchi kama vile Marekani, inakuwa ni jambo pia ambalo linaashiria kwamba kuna hii njama, kuna huu uoga ambao wako nao, uoga wako walio nao kwa watu weusi, ndio wanawaua watu weusi mchana kati. Afrika ndio usiseme vita hapa na pale, Al-Shabaab, Boko Haram, sijui FDLR, sijui majeshi mavita mavita ambazo wana create katika bara nzima ili kwamba waweze ku destabilize the continent, lakini pia huku nje wanafanya fanya vitu ili kwamba waweze kuweka ile oga na hofu kubwa ndani ya mtu mweusi ajisikie kana kwamba anavamiwa. Wakati ambapo walimshika huyu ndugu, ilionekana kwamba askari anamwekea mguu kwenye goti, anapiga kelele ya kwamba siwezi nikapumua. Na vitu hizi zimefanyika mara nyingi. Kijana mwingine anaingia kwenye kanisa na fyatua risasi, anao watu 9 kwa wakati mmoja. Tunasikiza mastori za vile wanajaziwa kwenye jela watu weusi. Obama alikuwa anasema kwamba katika mji ambao anatoka wa Chicago ya kwamba kuna mauaji kila siku, ya kwamba kila familia, kwa kila familia 9 kuna mmoja baba au mama ambaye ako jela. Hizi vitu zote ni vitu ambazo zimefanywa kwa ajili ya kuwakandamiza hawa watu weusi. Lakini kwa nini? Kwa nini utajifunza baadaye. Na tunapata pia kwamba wanatangaza hizi njama kwamba Waafrika wanakufa na njaa na Waafrika walio ngambo za magharibi huku ni watu ambao wako dangerous, watu wa hatari, watu wanauza madawa, watu walevi, watu wana hizi woga na hizi kampeni mbaya mbaya, hata kwa filamu zao wanazocheza, hata kwa radio zao na kwa TV zao. Hii ambayo inaashiria kabisa kabisa kwa vitabu wanaandika, kwa mahubiri wanahubiri kwa makanisa yao, inaashiria watu walio na hofu na ambao wanajaribu kuficha kitu.
Na pia ukiangalia katika nchi kama hapo, unasikia huku Ulaya watu wengi, wengine labda mlipata yule jamaa alikuwa anaongea kwa hofu kubwa kwamba isipofanywa kitu Afrika baada ya miaka 2030 hapa itakuwa na wananchi wengi karibia bilioni 2, inawatetemesha kweli kweli. Wakati ambapo bara la Afrika kitu ya kwanza waliofanya walishrink ile continent, wanakafanya kadogo hivi kwenye ile world map, lakini size yake iko inaweza ika contain China, ika contain Europe, ika contain pia the United States of America, zote kwa pamoja zinaweza zikaingia katika bara la Afrika. Lakini uangalie vile walikashrink vile, na ijapokuwa nchi yenyewe au bara lenyewe liko kubwa, lina udongo mkubwa, lina maji kubwa, lina rasilimali nyingi, haina wananchi wa kutosha, lakini effort zote za kuwapunguza wananchi, kuwaua wananchi, kuwafanya wasizae, zile kampeni za kupima uzazi na mambo kama na yale yote yako focus kwenye bara la Afrika, kwa sababu wanaoga, wana hofu kali. Na sababu nyingine wanaogopa pia kwamba wakisha kukua kule nani Afrika, basi watatawanyika na watakuwa majority. Kwa hivyo kuna ile wasiwasi, kuna ule hofu. Yule jamaa mmoja alikuwa anaongea kwamba huyo ambaye namzungumzia kwamba alikuwa anasema kwa miaka 30 usipofanya kitu itakuwa, alikuwa anasema huku kwao Ulaya ikiwa kunaweza kuwa 2%, 3% ya Waafrika hakuna matatizo, lakini wakishaanza kufika ma 30% kama ilivyo Ufaransa ambayo nimepatia mfano wake, kama inavyokuwa katika nchi ya Ujerumani hapa chini ambayo nimepatia pia mfano wake, wanaanza kuogopa, wanaanza kutetemeka. Why? Wewe na mimi tutaangalia sababu hizo. Basi hizi ni mojawapo ya vigezo ambazo vinatuonyesha ya kwamba uko oga. Na sasa huu oga ni kwa nini? Sababu ya kwanza ambayo tumeorodhesha hapa ni kwamba ni watu ambao wanadhani ya kwamba wasipofanya kitu ulimwengu utakuwa na watu weusi wengi, kutakuwa planet ya watu weusi, na ikiwa hivyo hawawezi wakavumilia jambo hilo, kwa sababu tukiwa watu wengi basi tutaamua, tukiwa watu wengi basi tutakuwa na say, tukiwa watu wengi basi tutakuwa na nguvu fulani ambazo hawataki kwa kauli yao, kwa fikra zao, hawaimagine kwamba ni sawa tukiwa nazo. Na sababu ya pili ni kwa sababu wanaogopa revenge. Wanadhani ya kwamba sisi wenyewe tukiwa tuna ule uwezo wa kupumua, wakituachia nafasi kidogo, wanadhani ya kwamba tuta revenge, tutalipisha kisasi. Kwa miaka zaidi ya 6,000 watu hawa wamefanya juu chini kutugandamiza kwa njia zote. Wamefanya juu chini kwa njia ya ukoloni, kwa njia ya biashara ya watumwa, kwa njia ya ukoloni mpya, kwa njia ya system zao za kiuchumi na vitu mingi ambazo wameweka. Wamehakikisha kwamba wameweka goti kwenye shingo letu kwa kiwango ya kwamba mtu mweusi asipumue. Na sasa wanafikiria kwamba akipewa tu chance, kwa sababu ya ile madhambi ambayo amefanyiwa, mambo tunavyozungumza mambo ya ukoloni, wengine wanadhania ni zamani, kwa tu kidogo wengine wetu tuzaliwe ndani ya ukoloni huo, miaka ya 60 pale, miaka chache tu, si zamani, miaka 60 ambayo imepita, ndio ukoloni ulikuwa ungali bado ya barani Afrika. Mambo ya apartheid ambao watu walikuwa wanaliwa na umbwa mchana kati, juzi 1994 sisi wengine tukiwa tuko shuleni tayari, ndio hii kitu iliweza kumalizwa baada ya makelele na vita hapa na pale. Kwa hivyo wanafikiria kwamba yale maovu ambayo yamefanyiwa mtu mweusi, madhambi ambayo zimefanyiwa mtu mweusi, injustice ambayo imefanyiwa mtu mweusi, kwamba akiachiwa nafasi ya kujitawala au nafasi ya kupumua ataweza kulipisha kisasi. Na sababu ya tatu ni kwamba wanaogopa ya kwamba mwananchi au Mwafrika akichukua ushukani basi atawatawala wao kama vile wanamtawala yeye leo. Na basi inabidi wafanye juu chini, wafanye kila kiwezekanacho ili kwamba wazuie hilo jambo lisifanyike. Na jambo la nne Ni kwa sababu wanazania ya kwamba akikuwa hivyo basi watatawala upande huu, culture yao itadidimia, hiyo mambo ambayo wamekuwa wakitufunza ya uongo itajulikana ni ya uongo, and therefore lazima wafanye juu chini ili kwamba ule uongo ambao unafunzwa uzidi kuonekana kama vile ni ukweli, hata kama wanajua kwamba sio ukweli. Ndio maana unasikia kwamba kama hapa mahali ambapo tuko kuna huyu waziri ambaye tuko naye pia, ambaye yeye pia ametoka katika bara letu la Afrika, na huyu bwana pamoja na kwamba ametoka katika bara la Afrika, yeye hatoki vile babake alitoka Ethiopia akaja akaoa mwanamke hapa, na sasa ndiye waziri wa mambo ya integration au integration katika nchi hii. Lakini ukisikia vile anavyoongea kuhusu wageni, ukisikia zile sera yako nazo, of course utasema kwamba ni sera za chama yake. Lakini kwa nini sera za chama yake anavalishwa yeye sera zile, anavalishwa sura ile? Na naongea kweli kweli kana kwamba wanajaribu juu chini kuhakikisha ya kwamba wale wageni ambao wako katika nchi hii wameondoka. Na swali unajiuliza ni kwamba wengi wa wageni wale wengine wao wenyewe wamewakaribisha kwa nchi hii, na hakuna nchi ambayo inaweza kukaa bila wageni, kwa sababu hata wao wenyewe pia wako wageni katika nchi zingine. Wao wenyewe pia wanaishi katika mataifa mengine, hawaishi tu katika taifa hili la Denmark. Lakini haya ni mambo ambayo wanayafanya. Na jambo la mwisho ni kwamba wanaogopa kwamba Mwafrika akisimama kwa miguu yake, hawa watu wengine wote watakufa na njaa, watakuwa masikini kwa sababu hawana chochote. Kila kenye wako nacho, kila yenye wanajivunia leo, teknolojia wanajivunia leo, vyote ambavyo wako navyo ni kwa sababu ya uporaji na biashara isiyolinganisha ambayo inafanyika na watu wa Afrika. Kwa sababu hiyo basi, ndugu zangu, mambo haya ni lazima tuyafahamu. Tuyafahamu kwa sababu kabla haujaanza kutafuta kunywa dawa, lazima kwanza ujue unagonjwa nini. Na huo ndo ugonjwa wetu. Hilo ndo tatizo letu. Tunapokaa tunalala usingizi, kuna watu ambao wanahakikisha kwamba hatupumui. Na sasa kwa sababu kule kupumua haiko kulia ndio itatusaidia, lazima tujitetee ili kwamba sauti yetu isikike. Lazima tupige kelele ili kwamba tuweze kuamuka. La sivyo, ndugu zangu, hatutakuwa na mtu wa kumlaumu isipokuwa sisi wenyewe. Niwashukuru kwa wakati wenu na kwa kunitega masikio, na tuweze kukutana tena kwa kipindi kingine. Nimezungumza mambo matano makubwa ambayo yanafanya wanaogopa Mwafrika. Sababu ya kwanza, wanaogopa Mwafrika, ulimwengu ambayo Waafrika watadominate, watakuwa wengi. Wanaogopa ulimwengu ambao Waafrika wakisha kudominate wataanza kulipisha kisasi. Wanaogopa ulimwengu ambao Waafrika wakikuwa wana la kusema watawadominate wao, kwa sababu ndivyo tulivyo, kwa sababu hata wakati ambao wametukalia miaka hii yote bado tungali tunainua kichwa. Wanaogopa ulimwengu ambapo culture yao, utamaduni wao utadisappear na ukapotelea na kudidimia, na mwisho kwamba watakuwa masikini oyae, kwa sababu bila Afrika, bila kuilalia na kuivamia Afrika na watu wake, huku kwenye wako hakuna chochote ambacho walicho nacho. Asante sana kwa kunisikiliza, na nisiseme haya kwamba Mwafrika jihurumie, Mwafrika akae kama kuna kitu anaweza akafanya. Tuna kila kitu cha kufanya, na moja wapo ni hii kupata information, na baada ya kupata information basi tufanye chochote kile kwamba tuwe huru. Uhuru haupeanwi, uhuru hupiganiwa. Mungu awabariki, tukutane tena.
Je, una biashara yako na umesumbuka sana kuitangaza? Usiumize kichwa, huu ni wakati wako. Fungua www.dadog.com kisha jisajili uonekane katika ulimwengu wa biashara na kutangaza biashara zako tofauti tofauti Tanzania nzima na duniani kote. Mfano, biashara ya mavazi, viatu, mabegi, mahoteli na kumbi mbalimbali. Kumbuka ni dadog.com. Dadog, transforming lives.